Mimi mkurugenzi wa halmashauri ya Karatu Juma Hokororo. Hapa ni njia panda ya kuelekea eneo linaitwa Mang'ola, takriban kilomita 35 kutokea hapa Karatu, ambako kunapatikana makabila hadimu sana, kabila la Wahadzabe, lakini pia kuna kabila la Wadatoga. Hawa bado wanaishi maisha yao ya asili tangia enzi za mababu na mababu. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Karatu leo tumepanga ziara kwenda kuwatembelea hawa ndugu zetu. Madhumuni makubwa ya ziara yetu ni kwenda kuwapa elimu ya uchaguzi. Bawa bawa. Mimi naitwa Juma Hokororo.
Juma Hokororo.
Juma Hokororo.
Juma Hokororo.
Yeah.
Teko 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 teko. Kiki oo hakotepa. Na nako otafe.
Mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu. Ehe. Kote. Chiki chiki na. Kwa hiyo nimekuja tujuane na nyie munijue. Ehe. Sasa mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Umeshasikia?
Eh, umesikia.
Umesikia?
Eh.
Ehe. Kwa hiyo mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Wale wenye viti ambao tunao muda wao wa kukaa madarakani unaisha mwezi wa 10 tarehe 25. Kwa hiyo mwezi wa 10, inapofika mwezi wa 11 tarehe 27 kuna uchaguzi tena unafanyika wa kuwachagua hao viongozi E, ya hapa yote, wenye viti wa vijiji lakini na vitongoji, sawa, na wajumbe wa serikali za vijiji.
viongozi ya hapa yote.
Sasa kwa nini tumekuja kwenu?
Ndio baba.
Tumekuja kwenu kwa madhumuni mawili au matatu. Kwanza, la kwanza, kuja kuwaambia na nyie mushiriki kwenye kugombea nafasi ambazo zitatangazwa.
Sawa sawa.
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 Kunakuwa nafasi ya wenyeviti wa vijiji, lakini wenyeviti wa vitongoji, lakini na wajumbe wa serikali ya kijiji. Sasa Wapo.
Wapo.
Tungefurahi sana tungeona kati ya jamii hizi pia na wenyewe wanakuwepo kwenye uongozi. Sawa.
Karibu sana. Sawa sawa.
Ehe, wanakuwepo kwenye uongozi. Lakini jambo lingine, kuna uandikishaji wa wakazi kwa ajili ya kupiga kura.
Bawa.
Zoezi hilo litaanza kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Kwa hiyo tumekuja kuja kuwaambia kwamba kuna zoezi la uandikishaji. Litapofika lile zoezi, na sisi sasa kwa pamoja tutoke tuende tukajiandikishe.
Sawa.
Hapa nafikiri kituo kitakuwa pale nani? Murusi pale shule. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, inapofika zile wakati huo wa kuandikisha, tunatoka kwa pamoja tunakwenda kujiandikisha.
Ndio baba. Sawa sawa. Karibu sana.
Ehe. Lakini pia unapofika wakati siku ya kwenda kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11, tunatoka pia wote kwa pamoja tunakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wetu. Lakini inawezekana ndani yake rafiki yangu hapa naye amegombea kuwa mwenyekiti wa kijiji au mjumbe wa serikali ya kijiji, mnaenda kumpigia kura. Sawa Ehe.
kabisa, sawa kabisa.
Kwa hiyo tumetoka kwenye makambi mengine huko kwenda kuwaambia jamii ya Kihadzabe na wenyewe uchaguzi huu washiriki vizuri.
Ndio. Hivi nimeona kama vile umekuja vizuri sana kutupa hata taarifa. Kwa siku nyingine hamna hii kitu.
Eh, hamna taarifa.
Utashangaa tu watu wamefika, si mimi eh. Kesho mnapigia mimi eh. Sasa hivi ni vizuri sana kufahamishana, Kueleweshana, hata yule anaelewa anaenda kufanya kitu gani, kitu gani, sawa eh?
Ya, na kupeana taarifa. Sawa sawa.
Sasa sisi kuna siku hiyo kama inafika, labda tutagoma, hata mtu yote asiende hata sehemu yote kutafuta chakula yake porini. Sababu sisi tunapenda masuala ya kuwinda, si unajua chakula yetu kuwinda.
Labda mkurugenzi utatuletea nini tarehe hiyo, sisi tukatulie na sisi tukakule tukakusubiri kidogo.
Wewe msafiri, ulikuwa unataka tukuletee nini siku hiyo?
Niletee pundamilia moja.
Pundamilia moja. Sawa. Sawa. Sisi tunalichukua, sawa, tutalipeleka kwa viongozi wetu wakubwa.
Karibu sana.
Sawa. Tutawaambia bwana, ndugu zetu wale, ili waweze kujitokeza kwa wingi kujiandikisha.
ndio, Asante sana.
Wanaacha shughuli zao na shughuli zao wale zinategemea kuwinda.
Asante sana.
Ili waweze kufanyaje? Kupata chakula.
Chakula bawa.
Sasa sisi tunawatengea siku moja ya kwenda waende wote kujiandikisha.
sawa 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 sawa.
Ehe. Kwa hiyo wametoa ombi, wanaomba waletewe pundamilia.
Manako.
Pamoja Watoto.
manako. Watoto wale.
Watoto wanategemea nyama.
Nyama. Kwa hiyo lazima manako. Ehe, bawa bawa.
Bawa bawa.
Ehe.
Amanaketa.
Amanaketa.
Gunia moja
na sio unga. Wengine wamesema unga. Mchele. Ah, inaisha.